Turashima Imana
Tunamshukuru Mungu
ku bitangaza Imana izikora.
kwa miujiza ambayo Mungu anatutendea.
Muri kino gihugu twari tuhamaze igihe kitari gitoya,
Katika nchi hii tumemaliza muda, tumeona mkono wa Mungu.
twabonye ukuboko kw'Imana. Amen.
Amen.
Mpagaze mbasezera,
Nasimama hapa nikiaga kanisa.
muri iki cyumweru tuzagenda,
Katika wiki hii tutahama.
ariko nsezeye inusu kuko nsize umuryango waje hano.
Yeye anaaga kama nusu kwa sababu familia bado wako mahali hapa.
Nzasezera full igihe tuzagendaga twese.
Ataaga kabisa ikiwa familia imetoka mahali hapa.
Kuri ubwo nshimiye Imana,
Kwa hivyo namshukuru Mungu.
nari maze imyaka 15.
Nilikuwa miaka 15 hapa.
Nta munsi twaburaye,
Hakuna siku tumelala njaa.
nta munsi badufungiye inzu,
Hakuna siku tumefungiwa nyumba.
Turashimira Imana.
Tunashukuru Mungu.
Muri iki cyumweru tuzagenda,
Katika wiki hii tutahama.
turabasezeyeho.
Tunawaaga. Asanteni.
Yesu ashimwe.
Amen.
Mbere ya byose turashima Imana kuba yatubyukijeho twese turi bazima, Imana ishimwe.
Tunashukuru Mungu kwa vile ametuamsha tukiwa wazima, asifiwe.
Ikindi ndashima Imana kuba iducira inzira.
Nashukuru Mungu kwa vile amepasua njia.
Ntago biba byoroshe,
Si jambo rahisi.
twabyifuje kuva kera, kuva kera, uyu munsi twawusengeye kenshi tuwifuza,
Tumetamani siku hii kwa kuiona.
ariko Imana niba izi itangiriro rya buri kintu n'iherezo ryacu.
Mungu ndiye anajua mwanzo hata mwisho wa kila jambo.
Uyu wacu yaje hano kera,
Yeye mume amekuja huku kitambo.
yarambwiye ngo ajya kuza babatekereye impamba, babagurira ifu, indagara,
Wakati alikuja alipewa chakula cha safari.
ngo barababwira ati ibi bizaje gushira wenda mugeze kure.
Wakawaambia labda chakula hii itaisha wakiwa wamefika mbali, tuweze kutulia.
None yari amaze imyaka 15 n'amezi 2.
Alikuwa miaka 15 na miezi 2.
Rero Imana ishimwe kubw'uyu munsi.
Na Mungu asifiwe kwa siku ya leo.
Ikindi ndashima Imana ko yaturindiye muri kino gihugu imyaka twari tukimazemo,
Nashukuru Mungu vile amekuwa mlinzi wetu katika nchi hii.
yatubereye Imana yo kwizerwa,
Amekuwa mwaminifu.
ntacyo twayiburanye.
Hatujakosa jambo kwake.
Mu by'ukuri ntabwo umuntu abona ibyo yifuza byose, ariko ibyari bidukwiriye Imana yarabiduhaye.
Mtu aweza akaona kila jambo, lakini yale yalikuwa ya muhimu Mungu ametupa.
Imana ishimwe.
Na Mungu asifiwe.
Ikindi ndashima Imana ko yatwaguriye, yaje ari single ku giti cye, nanjye ngeza ku giti cyanjye.
Wamoja walikuja akiwa single,
Ubwo rero Imana iratwubakira, tukaba dufite umuryango,
Mungu akawajengea boma, akawapa watoto.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Rero muri iki gihugu twagiye tuhabonera ibyiza byinshi.
Tumeona mazuri mengi.
Hari imigisha myinshi twaboneye muri iki gihugu, ni ukuri Imana iha umugisha igihugu cya Kenya.
Kuna Baraka nyingi tumepokea katika nchi hii. Mungu abariki nchi hii.
Cyatubera umugisha cyane.
Imekuwa Baraka kwetu.
Ikindi ndakomeza bene data basigaye,
Na imarisha wale ambao wanabaki.
mu by'ukuri mwihangane, hari igihe cyanyu.
Muweze kuimarika. Kuna wakati wenu.
Gutandukana ntabwo biba byoroshye,
Kuachana si jambo rahisi.
hari igihe uba ubitekereza ukumva nyine hari ukundi bizaba bimeze,
Unafikiria labda unafikiria kuna vile itakuwa,
ariko iyo umunsi ugeze uza wisanga bimeze ukundi.
lakini siku ikitimia unakutana ni tofauti.
Imana ishimwe rero muri ibyo byose.
Na Mungu asifiwe kwa mambo hayo yote.
Rero tuzimuka, tuzagenda muri kino cyumweru,
Tutahama katika wiki hii.
Imana izasigarane namwe, izabarinde, ndetse natwe mukomeze kudusabira mu rugendo bizagende neza.
Mungu abaki pamoja nanyi, awalinde, hata na nyinyi muendelee kutuombea katika safari.
Ikindi ndashimira bano bavandimwe bose,
Anashukuru kwa sababu ya familia hii.
hari n'abandi bashuti bacu bataje bari hari, Imana ibahe umugisha,
Kuna wengine wako hapo hawajakuja, na Mungu awabariki.
ba Mama Prince, Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki.
Aba bose ni famille, kuba mwaje kubana natwe muri uno munsi.
Hao wote ni familia, wamekuja kuwa pamoja nao, na Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Ndashimira n'uno mukobwa wanjye
Anashukuru kwa niaba ya msichana wake,
yamfashije kurera abana,
alimsaidia kulea watoto,
ambera umwana mwiza cyane.
akawa mtoto mzuri.
Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Ndashimira inshuti zanjye zose,
Anashukuru kwa niaba ya marafiki wake wote,
ndashimira itorero,
anashukuru kwa niaba ya kanisa, anashukuru kwa niaba ya viongozi,
ndashimira abayobozi. Uwiteka akomeze kubagirira neza.
na Mungu awabariki.
Hanyuma umuntu aracumura, nta muntu uri perfect ubaho.
Labda mtu ana makosa,
Hari igihe wenda tutagandukiye ubuyobozi,
kuna labda vile hatujaenda vizuri kwa viongozi,
aho twagenze nabi hose ku bayobozi b'abamama, aho tubarizwa, ndetse no mu itorero n'undi mukristo ushobora gukwaza
mahali tumefanya kwa department ya wamama, hata kwa Wakristo wengine,
ushobora gukwaza umuntu niyo utaba wavuze wenda akumva yarakwazitse, ariko uwaba yarambonyeho ikosa iryo ari ryo ryose ambabarire.
labda unaweza ukakwaza mtu, yule amemuona na makosa aweze kumsamehe.
Tuzabakumbura cyane.
Tutawamisi.
Murakoze.
Asanteni.
Amen.
Amen.
Munyemeje mbasigira ijambo rimwe hano numva umutima cyane wampatiye kubaha.
Acha awape neno ambao Roho amemsukumia ili aweze kulisoma.
Mu Bakolosayi
Ni Wakolosai sura ya 2
ibice 2 umurongo wa 6.
na mstari wa 6.
Haravuze ngo nuko nk'uko mwakire Kristo Yesu umwami wacu, aba ariko mugendera muri we, mushoreye imizi muri we kandi mwubatswe muri we, mukomejwe no kwizera nk'uko mwigishijwe, mufite ishimwe ryinshi risesekaye. Amen.
Amen.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu asifiwe.
Ntabwo tuvuga byinshi kubera ko tutabibuze, ariko tutabibuze cyangwa se tutabifite,
Hatutaongea mengi, si kwa sababu tumekosa yale ya kuongea,
ariko kubera impamvu z'umwanya
kwa sababu ya muda
kandi n'ayandi menshi bayavuze.
na mengi wameshayanena.
Ni ugushima Imana
Ni kumshukuru Mungu
ndetse no kubasezera.
hata kuaga.
Amen.
Amen.
Nk'uko madame yarabivuze, tumaze imyaka 15 amezi 2.
Vile wamesema ni miaka 15 na miezi 2.
Hari abari imbere yacu,
Kuna wale wako mbele yetu na wengine wako nyuma yetu.
hari n'abari inyuma yacu. Byose ni Imana izibigena.
Mambo hayo ni mipango ya Mungu.
Najyaga ntekereza uyu munsi nkumva uri kure cyane,
Nilikuwa nafikiria siku hii na sikia ni kama iko mbali sana.
ntangira kwishima nyine ko umuntu yotura kama kawaida.
Anaanza kufikiria kuishi kabisa,
Ibitekerezo umuntu yaje afite bihabanye cyane n'ukuntu umuntu yari ameze ubu nyine.
kwa sababu fikira amekuja na zo ni tofauti na zile alikuwa na zo leo.
Ndashima Imana cyane kuko idusoreje uyu munsi,
Tunashukuru Mungu kwa vile ametimiza siku ya leo,
ndetse n'umuvandimwe wanjye Serugo twazanye,
hata ndugu yake Serugo ambao amekuja pamoja
Imana ikaba itugiriye neza.
na Mungu amewatendea wema.
Amen. Rero ndashima kubw'itorero rya Release ryose,
Nashukuru kwa niaba ya kanisa ya Release wote,
kuva umunsi dushika muri kino gihugu mu kwezi kwa kabiri ku tariki 14 2009,
tangu siku amefika kwa 2009
twashikiye muri Release, ariko duteranira muri Back to God.
wamefikia katika kanisa hii wakikusanyikia hapo chini Back to God,
Twagira amasengesho tukaja Isiri.
wakiwa na maombi wanaenda Isili.
Kuva uwo munsi kugeza uyu munsi nta rindi kanisa turabamo.
Kuanzia siku hiyo mpaka ya leo hawajabadilisha kanisa.
So urumva rero turaba Release.
Sasa kwa hivyo ni wanamemba wa Release.
Turashima Imana kubw'ababyeyi bacu batureze.
Wanashukuru kwa niaba ya wazazi,
By'ukuri twaje turi bato,
walikuja hapo wakiwa wadogo,
haba mu gakiza
hata katika maisha ya kiroho,
no mu myaka ufashe iyo mfite ugakuramo 15, tumva ko ndi mineri.
hata miaka ukichukua ile ako na yo utoe 15,
Ntabwo nari mineri, ariko ntabwo nari mukuru nk'uko.
hakukuwa mtu mzima kabisa.
Muri urwo rwego ndashimira Imana kubw'itorero yaduhaye n'ababyeyi
Kwa hivyo anashukuru kwa niaba ya kanisa na wazazi,
batureze imyaka yose,
wametulea katika miaka yote,
badushiramo indangagaciro z'Ubumana,
wamewaweka neno la Mungu,
tuba abagabo,
wakawa wanaume,
baradushingira,
wametuunganisha ndoa,
tubana mu buryo bwose.
tumekuwa nao katika kila jambo.
Imana ibaha umugisha cyane cyane cyane.
Mungu awabariki.
Ndavuga Bishop kuko ndabona ari we twasanze hano kandi ni we tukiri kumwe hano.
Sana sana anasema kwa bishop kwa sababu wamemkuta hapa na yeye ndiye wako naye hapa na familia yake.
n'umuryango we, Imana ibahe cyane.
Mungu awabariki.
Icya kabiri, ndashima Imana kuva nkigera hano nyine nahise nja muri Shekina muri 2010.
Tangu afike hapa amekuwa mwimbaji katika kwaya ya Shekina.
Shekina rero yambereye umugisha,
Shekina wamekuwa baraka kwake, anawapenda sana.
ndayikunda cyane. Ariko sindi umuririmbyi ukomeye, ariko kuba gusa ndimo hariya numvaga hari ukuntu mbikunda.
Si mwimbaji ule maalum, lakini akiwa mahali hapa alikuwa anajihisi vizuri.
Nta n'igihe banseza cyane nk'umugore akambwira ati: "Se kutajya ugenda uhora ugenda muri Shekina kandi mbona nta jwi ugira, uza uja kugira gute?"
Hata wanamwambia unaenda kufanya nini, mbona hauna sauti ya kuimba?
Ariko nkibuka ko naje nzi kuririmba, hari abo ndusha,
Hata naye anajua, kwa sababu kuna wale pia naye anapita.
hari abo ndusha. Hari igihe nigeze kuyobora indirimbo hano, ngira ngo Abashekina ba kera barabyibuka,
Kuna wakati ameongoza nyimbo hapa kitambo, wale wa kitambo wanajua.
aba kera barabyibuka. Yanigeze kuyobora hano worship.
Kuna wakati ameongoza kuabudu.
Rero Shekina ndabakunda cyane,
Shekina anawapenda sana na Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Twabanye nabo ndetse tuba n'abayobozi,
Wamekuwa pamoja nao hata wakawa viongozi,
ariko twarakoranye neza.
wamefanya kazi vizuri,
Ibindi Imana idushoboza tuzakomeza kuvugana,
na mambo mengine wataendelea kuwasiliana, na Mungu awaimarishe.
gusa Imana ibakomeze. Ndashimira Hemani na Victory, aha hantu hose harimo inshuti zanjye.
Nashukuru Hemani Victory. Mahali hapa kuna rafiki zangu.
Muri Hemani mfitemo inshuti,
Kwa Hemani ako na marafiki,
muri ba mama hariya mfitemo inshuti.
katika wamama kuna marafiki, anawapenda hata anawatii.
By'ukuri ndabubaha kandi ndabakunda, Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki.
Ndashima department ya evangelisation
Anashukuru kwa niaba ya wa evangelist kwa sababu hapo ndio wamehudumu sana.
kuko niyo twakozemo cyane, Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Twaragerageje ni ukuri uko Imana yadushoboje.
Walijaribu kwa nguvu zao vile Mungu amewawezesha.
Naninga twari mu ivugabutumwa, namenye amakuru y'ibi ngibi ndi mu ivugabutumwa, ariko
Alijua habari ya safari hii akiwa katika kazi ya Injili.
sinamenya ko nahamagawe, mbigurirwa n'abandi ko bahamagawe. Twari twadiporeje rimwe,
Yeye hakuwa anajua amepigiwa simu kwa sababu aliambiwa habari na wengine.
harimo bano bene data. Nyuma yaho na kabiri ngiyeyo nanje barampa ndasinya.
Siku hiyo alipoenda pia naye wakampa akasaini.
Urumva rero dushoje urugendo rwa hano muri Kenya turi mu ivugabutumwa.
Tumemaliza kazi ya hapa Kenya tukiwa katika kazi ya Injili.
Imana yabidushoboje ihabwa icubahiro.
Mungu ambaye ametuwezesha apewe sifa.
Kubw'umwihariko ndashimira Mutunzi Eric,
Binafsi namshukuru Mutunzi Erike, yeye ni rafiki wake.
ni inshuti yanjye, Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Kandi nzi neza ko karaza
Yeye anajua pia anamfuata,
tuzabonana tu, kubera ko twakoranye imirimo y'Imana myinshi,
wataonana. Wamefanya kazi za Mungu pamoja.
tujyana kure,
Wameenda kwa safari za Injili mbali, wakalala mahali pabaya, wakakula vibaya, si kwa sababu wamekosa chakula, kwa sababu ya kazi ya Mungu.
turara habi, turya nabi, atari uko tubibuze, ariko kubera impamvu z'umurimo. Rero Imana iguhe umugisha, uri umuntu w'umugabo.
Mungu akubariki.
Ndashimira mwebwe mwese abakirisitu,
Anashukuru kwa niaba ya Wakristo wote.
Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki.
Abanyamasengesho, Imana ibahe umugisha.
Waombezi, Mungu awabariki.
Mbere nari umunyamasengesho, nari umuyumbe, kamzite gutyo, ariko maze kwinjira muri kariyeri neza y'ivugabutumwa, nsa n'ugenda ngabanya,
Yeye alikuwa muombezi. Wakati aliingia kwa department ya wainjilisti ni kama ametoka hapo.
nsa n'ugenda ngabanya mu buryo bw'igisimba no kwitwa umuyumbe cyane, reka mbyite gutyo kugira ngo mubyumve,
Yeye alipunguza mambo hayo
kubera ko nta rindi hano mu ikanisa cyane, akoza ngenda cyane.
kwa sababu hakukuwa hapa, alikuwa anaenda katika misa.
Ariko mu gihe twakoranye neza,
Wakati wamefanya pamoja, wamefanya vizuri,
uhereye kuri Kibinda umuyobozi
kuanzia kwa Ndaize
n'abandi bose bakurikiye, Imana ibahe umugisha.
na wengine wamefuata. Mungu awabariki.
So, ndatinze rero ndabashimiye.
Bila kukawa na washukuru.
Imana yampaye inshuti muri kino gihugu cya Kenya,
Nashukuru Mungu kwa niaba ya marafiki,
mfite inshuti nanjye ntazi.
naye ana rafiki zaidi kabisa.
Imana yangiriye neza, abantu bakankunda,
Watu wamempenda.
nta mwanzi ngira, nta muntu ndakosana nawe kuva nagera muri kino gihugu cya Kenya.
Yeye hana adui yeyote kabisa.
Nta muntu turashwana ngo numve umutima wanjye kurarara ukubita gutya.
Yeye hana ubaya na mtu yeyote.
Umuryango wanjye nta kibazo dufitanye n'umuntu hano.
Familia yake hana shida na mtu yeyote.
Mu by'ukuri ndabishimira Imana cyane.
Kwa hivyo anamshukuru Mungu.
Ikindi nshimira Imana cyane, ndashimira ko Imana yagize neza ababyeyi banjye bakambanziriza.
Anashukuru Mungu kwa niaba ya wazazi wake wamemtangulia.
Nabyo numvaga na byo ari nk'umutwaro kubasiga inaha,
Hiyo pia ilikuwa mzigo kuwaacha mahali hapa,
ariko ndashima Imana ko mbasanze.
Lakini anamshukuru Mungu kwa vile amewakuta.
So, Ndashoje, Imana ibahe umugisha mu by'ukuri.
Amemaliza, Mungu awabariki.
Ndasaba imbabazi.
Anaomba msamaha.
Mu by'ukuri nk'uko navuze gutyo, nubwo igihe nabaye umuyobozi wa Shekina imyaka nk'ingahe,
Yeye wakati alikuwa kiongozi katika Shekina,
ntibibura ko wobwira abantu ntibumve ukarakara cyangwa ukarakara,
labda naambia watu naweza kukasirika, Lakini msamehe, Wamsamehe.
ariko mumbabarire. Mbabarire. Murabizi ko twabanye neza, ndetse n'abandi ba Nyagasarani twese,
Mmeishi vizuri, hata watu wa area hii ya Kasarani,
mwese n'abakristo muri rusange, mubashe kutubabarira.
hata washirika, Muweze kutusamehe.
Rero tugiye muri Amerika.
Wanaenda Amerika,
Tuzogenda kuwa gatatu.
Wataenda Thursday, Wednesday.
Yego.
Yeah.
Rero Imana ibahe umugisha ni ukuri.
Mungu awabariki.
Ya, ibindi tuzobonana, abo bazoja muri Amerika tuzobonana.
Wale watakuja US takuwa pamoja.
Ariko twe turi ba pasiparitu, turavuga tumwe tuzoja za Australia, tuzoja Canada, tuzogaruka hano, tuzoja n'ahandi.
Hao ni wainjilisti wataenda katika nchi hizo zingine.
Na vuba cyane no mu myaka 2 nogaruka nkabwiriza hano cyangwa nkaja Turukana n'ahandi. So, hari abo tuzobonana, hari abo tuzobonana n'ahandi.
Hata kwa miaka 2 mnaweza, hata tunaweza kutana mahali pengine.
Isi Yesu yayiduhaye yose ni yacu.
Mungu ametupa dunia yote ni yetu.
Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki.
Amen.
Acha viongozi wakuje waweze kuwaombea Baraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tutoe shukurani sisi pia kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu. Alikuwa mmoja peke yake. Nakumbuka nilienda kwa visit mahali walikuwa wanaishi wakati wanafika. Alikuwa peke yake na ndugu yake na yeye, walikuwa watano, vijana watano bila na dada yao. Sasa anakuwa na wanaenda wakiwa watano sasa. Alikuwa mmoja, sasa wanaenda wakiwa watano. Hiyo ni shukurani mbele za Mungu. Na kitu kingine zaidi, kweli yeye alikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Alijua jukumu lake. Tulimuombea kwa kazi ya uinjilisti na amefanya hiyo kazi. Ameifanya vizuri sana. Mara nyingi mlijua. Kitu ninaweza kusema kwenu ninyi wawili, ninyi watatu. Yeah. Kuna jambo Paulo anasema pale kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Anasema kinachohitajika kwa watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu, kile kinachohitajika ni kuonekana mkiwa waaminifu. Hivyo ndivyo alisema. Vile mlikuwa waaminifu hapa, muendelee kuwa waaminifu hata vile wakati mnaenda huko. Kazi ya Mungu mnaweza kuendelea mkifanya kazi ya Mungu mkiwa huko. Kuna wale ambao wakishaenda wanasema basi turashitse. Bagasana bashitse nyine. Naho ni kuishi, ni katika dunia, si kufika. Afadhali kuendelea kuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo tuliitiwa sisi sote. Hatuna budi kushukuru Mungu pia sisi kwa sababu ya hiyo. Wacha tumwalike Reverend apaze sauti akiomba.
Mwami Yesu, turagushimiye, turaguhimbaje kuko uri uwo kwizerwa kandi ukaba n'uwo kwiringirwa ibihe byose Data.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante
Turagushimiye kubw'ubuzima bw'abavandimwe kuva bageze mu gihugu cya Kenya, wakomeje kubana nabo, wabagiriye neza, ubagirira neza muri byose, Mwami Imana.
kwa yale ambayo umeyatenda. Walipokuwa hapa walikuwa waaminifu kwa kazi yako.
Rero uyu munsi wa none bakaba barimo basezera baja muri kiriya gihugu, turagushimiye kuko wabikoze Mwami Imana.
Asante kwa sababu utaendelea kutenda miujiza, waendelee kuwa waaminifu mbele zako.
Turagushimiye kuko bakinguriye umuryango bakaba bagiye hariya muri kiriya gihugu Data.
Utukuke Yesu Kristo.
Turabasabira umugisha wawe kugira ngo ubwo bazahaguruka hano Data, bazahagurukane n'ubwiza bwawe, uzajane nabo, uzabaja imbere n'inyuma Data.
Asante kwa sababu utatembea pamoja nao, wakiwa hewani utakuwa pamoja nao, ukifika huko utakuwa pamoja nao. Waendelee kuonekana wakiwa waaminifu mbele zako Bwana.
Nibagera muri kiriya gihugu uzakomeza ubakoresha iby'ubutwari.
Tunakushukuru Yesu Kristo,
Turabizi ko kiriya gihugu naho ni mu isi, hariho byinshi birangaza, ariko uzakomeza ubasiga amavuta yawe, uzakomeza ubambike ubwiza bwawe, uzakomeza ubambike imbaraga zawe, ndetse ukomeze unabategurize abandi kampani nziza ikorera Imana mu kuri no mu mwuka, abo bazafatikanya nabo Kugira ngo impano wabashyizemo ikomeze yaguke, bakomeze babe umugisha kuri benshi.
sifa zina wewe Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu Kristo, utukuke Yesu Kristo, sifa kwako Bwana, watendee mema Yesu, Watendee mema Yesu, watendee mema Yesu, pamoja na jamaa lake.
Turagushimiye Data kuko uzakomeza kubagirira neza, ndetse n'umuvandimwe Isaac nawe usize urugo hano, uzakomeza ubagirire neza, kandi nawe uzabakingurira umuryango kugira ngo mu gihe kidatinze bazahure bose kugira ngo babane.
Asante Yesu Kristo kwa upendo wako. Sifa zina wewe Yesu Kristo. Asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako.
Turagushimiye kuko umugisha wawe uzakomeza kubana nabo bose, tukazongera kandi tugahura nubikunda, dushima Imana tuvuga imirimo yawe ikomeye mu buzima bwacu.
Baraka zako ziendelee kufuatana nao, usiwapungukie kamwe. Asante Yesu Kristo.
Amahoro yawe n'umugisha wawe bikomeze bigendane nabo none n'iteka ryose, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen.
Tumetakaswa
Tumetakaswa na damu yake Bwana Mwokozi Yesu msalabani.
na damu yake Yesu, Yesu. Tumetakaswa na damu yake
Tumetakaswa na damu yake Bwana Mwokozi Yesu msalabani.
Yesu, Yesu. Alitupenda ndugu, tukiwa
Alitupenda ndugu, tukiwa wenye dhambi, tumewekwa huru.
tumewekwa tumetakaswa
Tumetakaswa na damu yake Bwana Mwokozi Yesu msalabani.
na damu yake Yesu, Yesu. Alitupenda
Alitupenda ndugu, tukiwa wenye dhambi,
ndugu, tukiwa tumewekwa
tumewekwa huru.
alitupenda ndugu, tukiwa
Alitupenda ndugu, tukiwa wenye dhambi, tumewekwa huru.
tumetakaswa na damu yake
Tumetakaswa na damu Shida
Shida na matatizo hazitakuwepo.
Uko mbinguni,
Uko mbinguni tutapumzishwa.
Shida
Shida na matatizo hazitakuwepo.
Uko mbinguni,
Uko mbinguni tutapumzishwa.
Shida
Shida na matatizo hazitakuwepo.
Uko mbinguni,
Uko mbinguni tutapumzishwa.
Shida
Shida na matatizo hazitakuwepo.
Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana
Na Mwokozi. Na Mwokozi.
Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana
Na Mwokozi. Na Mwokozi.
Tutaimba,
Tutaimba hosana pamoja na malaika na Mwokozi.
Hosana
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Heri mtu
anayeamini
Mungu Baba, Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri
Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni.
njia nzuri, Usifiwe, usifiwe Yesu Mwokozi, Mwokozi mzuri Usifiwe,
Kristo, kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wetu, Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo,
Mwokozi,
Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana wetu, Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi, Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kwa furaha, kwa furaha
tutakusanyika
kusikia, kusikia
maneno ya Mungu
na mbinguni, na mbinguni karibu na Yesu. Tutamshangilia,
Tutamshangilia daima.
Mwokozi, Mwokozi
Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo. Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo.
Usifiwe
Mwokozi we, Mwokozi mzuri kabisa.
mzuri kabisa.
Usifiwe usifiwe
Mana we, Yesu Kristo.
Bwana we,
Bwana nitakuona mbinguni.
Kuamini we, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika Siku moja we, siku moja
katika safari. Siku atatuchukua,
tutakaa
milele mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari.
Siku moja,
Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
tutakaa Kuamini we, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika Siku moja,
safari. Siku moja atatuchukua, tutakaa milele.
tutakaa Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo.
Mwokozi we, Mwokozi mzuri.
Mana,
Usifiwe, usifiwe. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe.
Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo.
Mwokozi mzuri.
Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo Bwana wetu.
Nitakuona mbinguni.
Kwa furaha we, kwa furaha
tutakusanyika
kusikia maneno, kusikia maneno ya Mungu. Na mbinguni we, na mbinguni karibu na Yesu tutamshangilia, tutamshangilia. Kwa furaha, kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno, kusikia maneno ya Mungu. Na mbinguni, karibu na Yesu tutamshangilia, tutamshangilia. Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Mwokozi we, Mwokozi mzuri Usifiwe,
kabisa. Usifiwe
Yesu Kristo Bwana wangu.
Bwana
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo Mwokozi mzuri.
Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo Bwana wangu.
Bwana nitakuona mbinguni.
Kuamini we, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika Siku moja, siku moja atatuchukua, tutakaa
safari. Tutakaa milele.
Kuamini we, kuamini pasipo inafaa, inafaa katika Siku moja,
kuona safari. Siku moja atatuchukua, tutakaa
Kuamini we, kuamini pasipo kuona inafaa we, inafaa katika Siku moja,
safari. Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo. Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe